Asalamu alaikum. Habari za jioni. Heri ya mwaka mpya. Ndugu zangu wananchi, nimefurahi kuwa nanyi leo na nitoe shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kwa kunialika kufungua tamasha la saba la biashara lililoanza tarehe 4 Januari mwaka huu. Nichukue fursa hii maalumu kupongeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kufanya maadhimisho ya miaka 57 ya Mapinduzi kwa vuguvugu kubwa, lakini kwa gharama nafuu. Ndugu zangu, niwahakikishie kwa ofisi yangu ikishirikiana na ofisi ya makamu wa pili imejipanga kutatua changamoto za kibiashara na nyingi ni za kiutendaji na sio za kimfumo. Kwa zile za kimfumo niwahakikishie kwamba tutarekebisha mifumo ili changamoto ziondoke, lakini zile za kiutendaji tutaendelea kutumbua watendaji wakorofi ili kuondosha vikwazo katika biashara. Nitumie nafasi hii kuwasilisha kwenu salamu kutoka kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais kwanza anakutakieni nyote heri na baraka za mwaka mpya huu wa 2021 na miaka mingi ijayo mbele yetu. Lakini pili, amenituma nitoe pongezi za dhati kwa wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla wetu kwa kufikisha miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na kwamba anawakumbusha kwa mapinduzi maana yake ni kuchapa kazi ili tujenge nchi imara na kujiwekea heshima mbele ya uso wa dunia. Anasema kwamba umoja wetu wa Watanzania ndiyo utalinda mapinduzi kwa maslahi ya taifa na Tanzania kwa ujumla. Ninaamini kupitia ushirikiano huu tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha azma ya serikali zote mbili za kufikia mageuzi ya kimaendeleo katika sekta ya biashara na viwanda yanafanikiwa kwa kasi kubwa kwa manufaa ya wananchi waliotuamini na kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Nataka niwaambie kwamba tulikuwa tuna tatizo la kisheria ambalo upande wa pili wa muungano tumelifanyia kazi na sheria zimerekebishwa. Kwa hiyo sasa malalamiko yale hayapo, yameondoka na bidhaa zinakwenda vizuri. Kwa hiyo na humu ndani vile vile kama kuna vikwazo vya kisera na kisheria, naomba viondoshwe ili wajasiriamali wetu waweze kufanya kazi zao vizuri. Niitake Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuweka mifumo rafiki ya kuwavuta wazalishaji na wafanyabiashara ndogo ndogo kuweza kuchangia katika maendeleo yetu. Ninajua ukizunguka kote Stone Town kwenye maduka Zanzibar hakuna EFD, hakuna. Na kwa maana hiyo mapato ya serikali yanavuja, wizi wa mali za umma, upotevu wa mapato, rushwa na mambo mengine yanayoturudisha nyuma. Imetosha, tuyaache hapo, tuende mbele. Tukitaka Zanzibar yetu iendelee, tuachane na hayo. Tanzania imeingia kwa haraka uchumi wa kati kwa sababu awamu ya tano ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ilikata mizizi yote hii. Tukakusanya mapato, tukajenga miradi mikubwa, tukaweza kufanya mambo ya maendeleo, tukaingia kwa haraka kwenye uchumi wa kati. Ilikuwa tuingie 2025, tumeingia 2020. Kwa hiyo na Zanzibar yetu hii tukisema imetosha, tukikata yote haya, Zanzibar tutakwenda mbele sana. Mimi siku zote huwa nasema Dar es Salaam ile ina watu milioni 6, karibu milioni 6. Lakini mnaona jiji linavyokwenda, kila mtu yuko busy na kila mtu anapata riziki yake. Visiwa viwili vya Zanzibar tuko milioni 2 kama tumezidi na kidogo. Kwa nini atoke mtu alale na njaa? Hakuna haja. Chini ya utawala bora, chini ya ukusanyaji wa mapato, chini ya kukataa rushwa, tukifanya yote niliyoyasema tutakwenda vizuri mno. Ndugu zangu, tubadilike, yametosha, twendeni na mwendo wa maendeleo. Na nitamke rasmi kwamba Tamasha la saba la biashara la Zanzibar mwaka 2021 sasa limefunguliwa rasmi.